Karibu tena msikilizaji mpendwa wa Tulisa FM, tuweze kuendelea na fundisho letu sehemu ya pili. Nimekwisha kukueleza ya kwamba sehemu ya pili tutaangalia tuone huyu mtunzi wa wimbo uitwao Panapo Pendo, au kwa Kiingereza There is Beauty All Around, au kwa nyimbo zingine za Kiingereza wameandika Love at Home. Mtunzi huyu ambaye nimekwisha kukueleza ya kwamba jina lake alikuwa anaitwa Hugh Keaton, ambaye alizaliwa mwaka wa 1829 kule Marekani, mji wa New York. Ndio nimekwisha kukueleza ya kwamba alitunga wimbo huo. Na baada ya kuelezea historia yake, nimekwisha kukueleza ya kwamba sehemu ya pili tutaangalia ni fungu gani katika Biblia ambalo lilimuongoza kutengeneza wimbo huo. Na pia nimekwisha kukueleza ya kwamba katika sehemu hii ya pili tutaangalia, je, Biblia inasemaje kuhusiana na maneno hayo? Biblia inasemaje kuhusiana na maneno hayo? Mpendwa, ningependa tuweze kuingia sasa kwenye maandiko, tuweze kuona yanatuelezaje kuhusiana na maneno ya wimbo huo. Lakini kwanza tutatangulia na lile fungu ambalo lilimuongoza mtunzi wa wimbo huu kutunga. Basi kabla pia hatujaingia kwa neno, maana Mungu hachokezwi na maombi, hebu tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, ninapoendelea na sehemu ya pili ya fundisho hili linalohusiana na wimbo usemao Panapo Pendo, ninaomba Roho wako aniongoze ili ninapoingia kwenye neno lako, lile nitasoma kwenye neno lako limsaidie msikilizaji mpendwa na mimi pia liweze kunisaidia. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, naomba tuangalie katika kitabu cha Yohana sura ni ile ya 13, tuone lile fungu lilimuongoza mtunzi wa wimbo huu kuweza kuutunga. Yohana 13 fungu ni lile la 35 linasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Mtunzi wa wimbo huu ambaye nimekuambia kwamba anaitwa Hugh Keaton, aliposoma fungu hili akaona ya kwamba inapasa au inawafaa watu kuwa na upendo, maana hiyo tu ndiyo njia mojawapo ya kuwatambulisha kuwa wao ni wanafunzi wa Yesu. Lakini tuelewe ya kwamba pendo lazima lianze nyumbani kisha litoke nje. Kama hakuna upendo nyumbani, hata nje hakuna upendo. Sasa nilikwisha kuwaeleza ya kwamba pia anapozungumzia mambo haya ya upendo, kuna mtu ambaye alipendezwa na wimbo huu ambao nilikuwa nimewaambia ya kwamba alikuwa anaitwa David O. McKean, na yeye akasema ya kwamba nyumbani ndiyo mahali bora ambapo watoto wanaweza kufundishwa upendo, wanaweza kufundishwa nidhamu. Ndio hawa watoto wakifundishwa vema ndio watakuja kuwa wazazi wa siku zijazo. Sasa nataka tuangalie, je, Biblia inasemaje kuwahusu wazazi ambao ndio watatengeneza watoto wao kuwa viongozi bora na kizazi kizuri za siku zijazo? Kitabu cha Waefeso, enda pamoja nami katika Waefeso, enda pamoja nami Waefeso sura ni ile ya 6. Waefeso sura ya 6 inasema, nanyi akina baba msiwachokose watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Hawa wanaoambiwa hivi ni kina baba na kina mama, kwamba wasiwachokose watoto wao. Wafanye nini?
Wawalee katika adabu na maonyo ya Bwana. Sasa wazazi hawa ambao wataweza kufanya hivi ni wazazi wa jinsi gani? Ni wazazi ambao watakuwa ni wenye furaha nyumbani, kama vile wimbo unasema ya kwamba panapo upendo siku zote salama, panapo upendo. Walio na upendo na wenye furaha nyumbani ndio wanaweza kufaulu kuwafundisha watoto wao adabu nzuri na maonyo ya Bwana. Wazazi hawawezi kufundisha watoto wao mambo ambayo hayako ndani yao. Na wazazi wakifunza watoto mambo ambayo hayamo ndani yao, ambayo hayaonekani ndani yao, watoto hao hawatafundishika. Maana hamuwapi mfano, kwa sababu inafaa waone kwa maneno na kwa matendo. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba ili mambo haya yaweze kufaulu, ndio wazazi waweze kufaulu kufundisha watoto wao maonyo ya Bwana, inawapasa kwanza wao wenyewe waonyeshe mapendo, wapendane wao kwa wao. Kuna mwandishi mmoja aliandika akasema hivi, jambo lile bora la wazazi kuonyesha watoto wao, hasa kwa baba, ni kuonyesha watoto wake ya kwamba anapenda mama yao. Baba, ukionyesha watoto wako ya kwamba unapenda mama yao, hakika watoto watakupenda. Sasa sikia ushauri ambao ndio naongoza kina baba na kina mama. Waefeso 5:22 nasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Mke anapomtii mume wake atawafundisha watoto wake jinsi ya kuwa watiifu. Kama mama hawezi kutii mumewe, hata watoto hawatajifunza jinsi ya kuwa watiifu kwa wazazi wao au baba na mama. Ndio. Na tena mama ameambiwa amtii mume wake kama vile angemtii Bwana, kama vile angemtii Kristo. Sasa kwa mwanamume inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Sasa mwimbaji anaposema kwamba vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, ni pendo kati ya mume na mkewe, kwamba mume aonyeshe mkewe upendo. Jambo gani lingine? Sasa ili watoto waweze kufundishika, Biblia inatuambia kwamba kuna ushauri Mungu alipatia wazazi wale wa Kiebrania. Wale wazazi wa Kiebrania, na kabla tujaenda kwa wazazi wa Kiebrania, hebu tuone mzazi wa Waebrania. Mzazi wa Waebrania alikuwa ni Ibrahimu. Maana Ibrahimu ndio amezaa Waebrania. Waebrania ni watoto wa Ibrahimu. Sasa sikiliza, vile Mungu aliweza kumwamini Ibrahimu. Ukienda pamoja nami katika Mwanzo ni ile sura ile ya 18 mstari wa 19, Mwanzo 18:19 inatupa ushauri ambao Mungu aliutoa ama maneno ambayo Mungu aliyanena kupitia kwa mtumishi wake Ibrahimu. Sikia msikilizaji mpendwa wa Tulisa FM, neno linasema, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Mungu anasema ya kwamba alimjua Ibrahimu. Alimjua Ibrahimu atafanya nini? Sikia. Ataamuru wanawe na nyumba yake baada yake wafanye nini? Waishike njia ya Bwana. Mungu alimwamini Ibrahimu, na ndiyo sababu akamuita rafiki yake, na ndiyo sababu Ibrahimu anaitwa baba wa mataifa. Ndiyo sababu Ibrahimu anaitwa baba wa mataifa. Mungu akasema, namjua Ibrahimu atawafunza watoto wake kuishika njia ya Bwana. Na ndiyo wakisha kuishika ile njia ya Bwana, Bwana watimizia watoto wa Ibrahimu ahadi ambayo alimwahidi Ibrahimu. Mpendwa msikilizaji wa Tulisa FM, jioni ya leo ningependa kukuambia kwamba Mungu anatafuta kuona Ibrahimu mwingine duniani.
Anatafuta kuona Ibrahimu mwingine, anatafuta kuona mtu mwenye tabia ya Ibrahimu duniani, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, ambaye atawafundisha watoto wake kuishika njia ya Bwana. Ndio. Sasa hao watoto Mungu ameamurisha wafundishiwe wapi? Ni wapi tutafundishia hawa watoto? Ni wapi wataelekezewa? Tulione ya kwamba yule David O. McKee ambaye aliona wimbo ule uliotungwa na Hugh Nekitoni alisema ya kwamba nyumbani ndio mahali bora, ndio mahali bora pa kufundishia watoto kuwa na nidhamu nzuri. Ndiyo, sasa sikiliza. Ukienda pamoja nami katika Kumbukumbu la Torati sura ni ile ya 6 fungu lile la 7 yasema nini? Kumbukumbu la Torati Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na fungu la 7 inasema, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Ndio, uketipo wapi? Katika nyumba, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Unapoketi katika nyumba, baba na mama, mfundishe watoto njia ya Bwana, mfundishe watoto kuwa na nidhamu, mfundishe watoto kuheshimu mwalimu, kuheshimu wahubiri, kuheshimu watawala, kuheshimu watu wazima. Mfundishe watoto wenu mnapokuwa wapi? Nyumbani. Inasema mketipo. Ndio sababu Jumapili zile zilizopita nilipokuwa nikielezea makao ya pili ya mwanadamu, maana tuliona makao ya kwanza ni pale bustanini mwa Edeni. Mwanadamu alipofanya makosa akafukuzwa katika yale makao. Ukienda Mithali sura 24 tuliona ikisema ya kwamba ukifanya kazi zako kule nje, tengeneza nyumba shambani mwako, nenda kwenye shamba lako, tengeneza nyumba. Sasa katika ile nyumba yako, shambani mwako, shambani mwako. Kwa nini? Unapojenga nyumba shambani mwako, hutakuwa na wasiwasi wa kusema ya kwamba jirani ananisikiza kile nasema. Unajua mara nyingine vyumba vya kupanga si mbaya kupanga, kwa maana unapanga kwa sababu una lingine la kufanya. Maybe pengine unafanya kazi mjini, mapato yako ni kidogo, utapanga nyumba, utakondi nyumba, aidha kwenye mtaa ambao nyumba zimeshikana, ambapo ukiongea jirani anasikia kile unaongea. Hii ni sawa, maana huna lingine. Lakini Biblia yasema basi ukisha kufanya hayo, tengeneza nyumba shambani mwako. Sasa kule shambani mwako, nyumbani mwako, ndio nyumbani mwako, iwe ni mjini, iwe ni shambani, kama Biblia isemavyo. Ikiwa hukubahatika kuishi shambani ama hukubahatika kuishi nyumbani mwako shambani, pale ulipo, hapo ndipo Mungu amekuruhusu kufanya kuwa shule ya watoto. Nyumbani mwako ndio tunaambiwa ndio shule ya kwanza. Ndio shule ya kwanza. Ya pili ni ile shule ambapo watoto wanafundishiwa, iwe ni primary school. Ya kwanza ni nyumbani. Akishafundishwa kule nyumbani, atoke nje aende ile shule nyingine ambayo mwalimu anakutanisha watoto wa familia mbalimbali. Sasa wale wa familia yako pale nyumbani, ndio Biblia inasema uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Uwafundishe nini? Uwafundishe kumjua Mungu. Sikiza mpendwa, sitaki kuongea sana mambo mengi, lakini nataka nikwambie ya kwamba tunapewa mifano iliyo hai ya watu wa zamani ambao walifundisha watoto wao vema, watu wao wa zamani kama Ibrahimu. Tena muangalie mama yake Musa. Ukienda kwenye channel ya YouTube yangu utaona mahali ambapo nimeeleza juu ya kina mama wa zamani waliolea watoto wao vizuri. Ndio kama vile mama yake Musa, kama vile mama ya Samueli, Ana, akalea Samueli vizuri, akampeleka hekaluni. Samueli akaja kuwa nabii, tena akaja kuwa mwamuzi wa Israeli.
Ndio. Baada ya mimi kwenye video hiyo kuelezea juu ya wamama wao wa zamani, nikaeleza juu ya wamama hata wa leo. Nikaeleza mama wa kileo ambao walilea watoto bila ya mume. Kwa mfano, mama yake Rais Obama, mstaafu Rais Obama, mama yake Obama, baba aliacha mama yake akiwa na miaka 2. Obama aliachwa na baba yake akiwa na miaka 2. Baba alikuwa ni Mkenya, akarudi Kenya, akaacha Obama na mama yake hapa Marekani. Mama ya Obama alimlea mtoto wa miaka 2 akakua mpaka akaja kuwa rais. Kuna mwingine daktari mwenye sifa sana kubwa sana duniani aitwaye Ben Carson. Ndio. Mama yake na yeye aliachana na mume Dr. Carson akiwa na miaka 10. Huyu mama alilea huyu mtoto, baadaye akaja kuwa daktari mkubwa mwenye sifa kubwa sana duniani. Hata nakumbuka wakati wa Rais Trump alipokuwa anatawala, Dr. Ben Carson alifanywa kuwa waziri wa housing. Sikiza niwaambie wapendwa, nyumbani ndipo tunaambiwa ndio shule ya kwanza ya kufundishia watoto. Sasa hebu turudi katika Agano Jipya. Tunamuona Yesu. Yesu alifundishwa na Mariamu na akafundishwa na Yusufu. Sasa sikia, tunapoambiwa tufundishe watoto wetu, si mambo ya kumjua Mungu tu, lakini ni hata mambo ya kufanya kazi kwa mikono, wasije wakawa wavivu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kama ufanye kazi hata kula usile. Kama ufanye kazi hata kula usile. Tena Mungu alipotoa amri 10 Kutoka 20 fungu la 8 akasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku 6 fanya kazi na utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hasemi upumzike Sabato bila ya kuwa umefanya kazi siku ngapi? Siku 6. Sasa mtoto atafanyaje kazi? Mwangalie Yusufu. Alifundisha Yesu kazi ya useremala. Yesu alianza kazi ya ufundi. Alianza kazi ya ufundi wa mbao. Alianza kazi ya ufundi wa mbao, kutengeneza vitu vya mbao, ikiwa ni mfano wa kufundishwa vile atakuja kuitengeneza mioyo ya watu upya. Unajua kwa nini Yesu akafa siku ya Ijumaa? Yesu alikufa siku ya Ijumaa ili kuumba mwanadamu upya tena, kwa sababu kulingana na Biblia mwanadamu aliumbwa siku ya 6, na kulingana na Biblia Ijumaa ndio siku ya 6. Yesu akafa siku ya 6. Siku ile ile aliyomuumba mwanadamu akafa siku hiyo ili aweze kumtengeneza mwanadamu upya tena. Sasa mpendwa, nataka umwangalie Yesu pale katika lile jumba la mbao, akitengeneza mbao, akijenga aidha viti ama kitanda ama meza. Alifundishwa na Yusufu. Alianza kazi yake pale kabla ya kutoka nje kwenda kutengeneza mioyo ya watu. Alifundishwa kufanya kazi na mikono. Sasa wazazi wanapoambiwa wafundishe watoto wao, naona katika kitabu cha Mithali sura 22 mstari ule wa 6 inasema nini? Mithali 22 mstari ule wa 6. Niruhusu niende pale Mithali 22 na lile fungu la 6 inasema nini kwa wazazi? Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo. Ipi? Mlee katika njia impasayo. Inampasa mtoto kufundishwa, kulelewa vema katika mafundisho ya kumjua Mungu, ya kupenda Mungu, ya kupenda wengine, ya kusaidia wengine, na pia afundishwe kufanya kazi na mikono. Yes. Hata kama wewe sio fundi wa seremala, fundisha hata mtoto wako hata mambo ya kilimo. Mama ukiwa mtoto akiwa mdogo mfundishe kupika. Muonyeshe inapikwa hivi. Hata kama hatagusa sufuria maana ina moto, mfundishe.
Mfundishe kufua nguo hata kama hataweza, lakini mfundishe. Mfundishe kuosha nyumba. Baba, mtoto akifikia umri fulani, kuna nilisema kwenye video nyingine sikumbuki, ya kwamba nenda naye shambani, mfundishe hata mambo ya kupanda miti, mfundishe hata kupanda mti. Na ukimfundisha kupanda mti, muonyeshe kasehemu, mwambie kasehemu haka, hii kasehemu ni yako, panda miti hapa. Anaweza panda akiwa na miaka 10. Nilisema hivyo tena. Akifika miaka 20, ile miti imekomaa kupasuliwa mbao, inaweza kumsaidia hata kujengea nyumba ama kuuza akapata pesa ya kuendelea mbele na masomo. Mpendwa msikilizaji wa Tulisa FM, nataka nikuambia kwamba ni wajibu wako, ni wajibu wangu kusifanya nyumba zetu kuwa shule ya kwanza. Kumbuka, wahenga wanasema asiyefunzwa na mama hufundishwa na ulimwengu. Kama mama hukufundisha mtoto wako akiwa mdogo jinsi ya kufanya kazi, ajifunze kuwa na bidii ya kufanya kazi, atakapokuwa mtu mzima akitoka nje, kama hajajifunza kufanya kazi, yeye ndiye atakuwa na surura surura bila kuwa kitu cha kufanya, na hatimaye atakuja kuwa mwizi. Lakini mtoto aliyefundishwa namna ya kufanya kazi kwa mikono kamwe hawezi kujiingiza kwa mambo ya wizi, maana atafanya kazi kwa mikono yake ajipatie mapato. Sitaki kuendelea zaidi, lakini nataka niseme ya kwamba maneno haya ambayo nimefundisha sasa hivi, niliwaambia kwenye sehemu ya kwanza ya fundisho hili, nilisema ya kwamba ukiyataka unaweza kuyapata baada ya mimi kumaliza kuhubiri. Utayapata wapi? Nenda katika channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Utapata mafundisho haya na sehemu hata ile ya kwanza imepita, na hata yale nimefundisha wiki zilizopita, hata na mengi ambayo nimefundisha kama yale yenye sawa makosa ambao wanaume na wanawake wangetakiwa kurekebisha ili nyumba iwe salama, utayapata mengi. Na ukitaka maneno hayo uyapate kwa wingi, ama ukitaka nikifunza fundisho tu liingie kwenye simu yako mara moja, naomba usubscribe. Kumbuka, nyumba zetu zinaweza kuwa mbingu ndogo kama tutakuwa na upendo. Angalia Ibrahimu alitembelewa na malaika. Kwa nini? Maana nyumba yake ilikuwa nyumba ya amani, ilikuwa nyumba ya furaha. Malaika hawakuona aibu kutembea nyumba ya amani na furaha sawa vile mbinguni kulivyo. Tengeneza nyumba yako iwe mbingu ndogo. Lakini Yesu anasema ya kwamba kama kuna mambo fulani yamekulemea, umeshindwa kupenda wengine, umeshindwa kujenga nyumba ya amani, nenda kwa Yesu. Anasema njoo kwangu. Mathayo 11:28, njoo kwangu. Yesu anasema wewe umelemewa, nitakupumzisha. Yesu anakuhitaji. Yesu anataka kutujengea nyumba, lakini ni mpaka twende kwake tumuombe msaada huo. Asante msikilizaji mpendwa wa Tulisa FM kwa kunisikiliza. Ninaomba kwa neema ya Mungu tukutane tena Jumapili ijayo saa 2 jioni mpaka saa 3 jioni, na unaweza kufungulia Radio Tulisa 92.4, utapata mafundisho haya ama utasikia wengine pia wakifundisha. Tukutane Jumapili ijayo saa 2 mpaka saa 3 jioni katika redio tuipendayo ya Tulisa FM 92.4. Hebu tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, bariki msikilizaji wangu. Maneno niliyofundisha umsaidie pamoja nami tujenge nyumba zisizo mfano ndogo, mfano wa mbingu ndogo. Tumesikia ya kwamba Ibrahimu alitembelewa na malaika. Ibrahimu, Mungu alisema ya kwamba anaamini atafunza watoto wake, na kweli Ibrahimu alizingatia maneno ya Mungu. Tusaidie Baba kujifunza kupendana, tusaidie Baba kuwa watu wa amani nyumbani, ili nyumba zetu siweze kupendeza mbingu, kama vile wimbo ambao nimekwisha kuimba ulisema ya kwamba hata mbinguni wanafurahi wakiona watu wakipendana. Tusaidie kuwa na tabia ya wa mbinguni, na ndipo Yesu atakaporejea atukubali katika ufalme wake. Asante, endelea kutubariki na tuongoze Baba kukaa salama mpaka Jumapili ijayo saa 2 unikutanishe tena na wasikilizaji wapendwa, ili tuweze kujifunza zaidi. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini. Amen. Msikilizaji, asante sana kwa kunisikiliza. Ninakutakia baraka kwa wingi.